Jeshi la polisi limethibitisha kuendelea kuwasaka watu waliohusika kumteka mfanyabiashara Mo Dewji maarufu Mo, zoezi ambalo litasitishwa pale ambapo wahusika wa tukio hilo watakapotiwa nguvuni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, amethibitisha watu mbalimbali wanaendelea kuhojiwa kusaidia kupatikana kwa watekaji hao. Ben Mwang'onda anasimulia zaidi.
Usiku wa kuamkia Septemba 20 ndipo ambapo mfanyabiashara Dewji alipatikana, hatua iliyofuatiwa na watu wanaomfahamu kuandika maneno mbalimbali kwenye kurasa zao za kijamii. Miongoni mwa hao ni pamoja na Waziri wa Muungano na Mazingira January Makamba, ambaye aliandika kwenye ukurasa wake kwamba alienda kuonana na mfanyabiashara huyo. Asubuhi ya Septemba 22 zikasambaa taarifa kwamba anashikiliwa na polisi kwa mahojiano, lakini mwenyewe akaandika kwenye ukurasa wake wa Twitter.
Sijakamatwa na polisi, niko salama.
Muda mchache baadaye akaandika tena.
Polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza, wakasema kinafanana na alichowaeleza, wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia. Sikukamatwa.
Jijini Arusha nako mbunge wa Arusha mjini ambaye ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi Godbless Lema naye amehojiwa na jeshi la polisi kutokana na aliyokuwa akiandika kuhusiana na Dewji. Baada ya mahojiano yaliyodumu kwa saa 2, aliachiwa bila masharti na akawaeleza wanahabari kilichoendelea.
Wameniita, wao wanaita kama kuisaidia polisi. Najua nini kwamba naweza nikawasaidia polisi vitu gani, kwa sababu kwenye ile press yangu inaonekana kama nilikuwa na vitu ambavyo ni substance. Nimeandika kile ambacho nakijua, lakini kimsingi ni kile kile nilichoongea kwenye vyombo vya habari, lakini nimelishauri jeshi la polisi katika maelezo yangu vile vile, na nimesema sitaacha kulikemea, kulionya, kulishauri kwa muda wowote ule nitakapoona inafaa, kama waziri kivuli wa mambo ya ndani na kama raia wa nchi hii.
Polisi bado inawashikilia watu kadhaa ikiwa ni sehemu ya msako wao wa kubaini waliohusika kwenye tukio la utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji.